Pilot Ashraf Mabodi Nursery School inawatangazia nafasi za masomo kwa mwaka 2024. Skuli ipo Bububu, ina mazingira mazuri na salama kwa ajili ya kusomea mtoto wako. Masomo yanayosomeshwa hisabu, art and craft, Kiswahili, science, dini, michezo, English na kompyuta, pamoja na kuwatengeneza wanafunzi kuwa wabunifu, kutafakari na kuwajenga kimaarifa zaidi. Masomo yote hayo yanasomeshwa na walimu waliobobea. School bus, yani usafiri wa kumchukua mwanao na kumrudisha, unapatikana. Wahi kujisajili, kwani skuli ina ofa kemkem kama vile ofa ya usajili kwa wanafunzi 20 wa mwanzo ni bure. Ofa nyingine, school bus pia ni bure kwa muda wa miezi 4 ya mwanzo tu. Kwa mawasiliano zaidi, simu namba 0777 00 33 00. Nyote munakaribishwa.
صلى عليك الله يا.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. بسم الله الرحمن الرحيم. عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا. Kwa mara ya mwisho tulifikia katika aya ya 5 ya Suratu Nabai. Kwa hiyo leo tutaondokea kwenye aya yake ya 6 isemayo alam naj'alil arda mihada. Aya 5 za mwanzo tuliambiwa na mwandishi hapa, msanifu wa kitabu hiki, wakaannahu yaqulu, kwa aya hizo ni kama kwamba Allah anasema innal ilaha alladhi qadara ala ijadi hadhihi almakhluqat al'izam, hakika ya Allah ambaye ameweza kuumba viumbe hivi vikubwa alivyovitaja huko mwanzo, qadirun ala ihya'i nnasi ba'da mautihim. Zingatieni vizuri kwamba anao uwezo pia wa kuwahuisha watu baada ya mauti yao. Faqala, akasema Allah, alam naj'alil arda mihada, kwani hatukuijalia ardhi kwamba ni tandiko lililojazwa mahitaji yenu yote? Imetandikwa ardhi na ndani yake mkawekwa mahitaji yote wanayoyahitajia viumbe watakaoishi juu ya ardhi. Mihad, ameiandaa Allah vizuri kwa ajili ya viumbe watakaoishi hapo. Waljibala autada, na tukaijalia milima iwe ndiyo vidhibiti vyake, ni kama vigingi vinavyozuia ardhi isiyumbe. Wa khalaqnakum azwaja, na nyinyi wanadamu tumekuumbeni waume na wake. Waja'alna naumakum subata, tukajalia na usingizi wenu kwamba ndiyo kirejeshaji cha uchangamfu.
Unashinda kutwa na pirika hizi na zile, unachoka, lakini ukilala ukiamka unajisikia uko fresh, umekuwa restarted. Waja'alna al-laila libasa, na pia tumejalia katika maisha ya dunia hii usiku ni kama stara. Libas ni nguo tulivyozoea, na nguo kazi yake kusitiri. Kwa hiyo ameujalia Allah usiku kama sitara. Waja'alna an-nahara maasha, na tukaujalia mchana ni kipindi cha kutafuta maisha. Wale wenye maisha, wenye kuweza kujikimu, mchana ndo nafasi ya kufanya hivyo. Wabanaina fawqakum sab'an shidada, na tumejenga juu yenu mbingu saba imara madhubuti. Waja'alna sirajan wahaja, na tukajalia tukaweka taa yenye kutoa joto, bimaana ni jua. Wa anzalna minal mu'sirati ma'an thajjaja, na tunateremsha kutoka mawinguni maji mengi. Linukhrija bihi, ili tuoteshe kwa maji hayo, habban wa nabata, vyakula vyenu vya nafaka na mimea midogo midogo. Wa jannatin alfafa, pia tunaotesha kwa maji hayo mapori makubwa tu yenye miti iliyofungamana. Ni dalili na hoja ameweka Allah kwenye orodha ya hizi kuthibitisha anachoahidi kitatendeka, hata kama nyinyi hamkubali, hamuamini, hamfahamu. Lakini kwa hoja hizi, kwa anayezingatia, ana uwezo wa kuona uwezo wa Allah kwenye alivyovifanya, na bila shaka kwa sababu ya alivyovifanya hatuna nafasi ya kumfikiria upungufu, kasoro, kwamba kuna mambo hayawezi au yatamshinda. Tunaondokea hapo kwenye aya ya 6 leo. Alam naj'alil arda mihada, maanahu alam naj'al hadhihi al-ard, kwani hatukuijalia ardhi hii, allati taskununaha, ambayo nyinyi ndo munaishi juu yake, mumhaddatun lilistiqrari alaiha, imefanyiwa maandalizi ya kutosha ili nyinyi mutulie juu yake. Wataqallubu fi anhaiha, na pia ardhi imefanyiwa maandalizi ili nyinyi mpate kutembea, kusafiri kwenye pande zake zote, kusini, kaskazini, mashariki, magharibi. Watu wanatembea masafa marefu katika ardhi hii. Allah ameiandaa iwe rafiki kwa maisha ya viumbe. Ja'alnaha lakum, tumeijalia hii ardhi kwa ajili yenu, kalfirashi walbisati, ni kama tandiko au ni kama busati, litastaqiru ala dhahriha, tumeiandalia maandalizi mbalimbali ili nyinyi mpate kutulia juu yake. Nyinyi ni viumbe tegemezi, vitu vyote mnavyotegemea tumeviweka hapo katika ardhi. Tunalima, tunapata chakula, tuna mifugo tunapata kitoweo, kuna samaki tunavua, kuna hichi, kuna madini mbalimbali tunatoa kwa ajili ya kutumia kwa shughuli zetu nyinginezo, tunatoa material za ujenzi, tunajenga majengo. Alimradi imeandaliwa ardhi na mahitaji yote wanayoyahitaji wakazi wa ardhini yamewekwa humo. Ndio maana ya kusema mihada, mumhaddatun, imewekewa maandalizi yote ya msingi, lilistiqrari alaiha, ili viumbe wanaoishi juu ya ardhi watulie. Yale yote ambayo yanawafanya wajikimu yanapatikana hapo. Watastafidu min suhuliha alwasia, pia nyinyi kama binadamu mnapata faida kwenye pande zake mbalimbali hiyo ardhi, bi anwa'il mazruati, Kwa sababu kwenye ardhi hii nyinyi mnazalisha aina mbalimbali ya vinavyopandwa na kuvunwa. Mnapata miti kwa ajili ya chakula, dawa, kwa ajili ya kutengenezea vitu vingine ambavyo vinatumika kama nguo, ni pamba, tunalima, tunapata nyuzi, tunatengenezea vitambaa, vitambaa vya nguo za kuvaa sisi na vitambaa vigumu kwa kazi nyingine, hata matanga yale ya meli, boti wakati huo zamani zinategemea matanga, ni kwa ajili ya ni kutokana na miti. Watu wanapata nyuzi, zinafumwa, zinatengenezwa vitambaa vyepesi na vigumu, zinatumika kwa shughuli mbalimbali. Yote Allah aliandaa kwa ajili ya watakaoishi juu ya ardhi. Waljibala autada, waja'alna aljibala autada, tumejalia milima ni kama vigingi. Vigingi huitwa pia pegi, ni vitu ambavyo hupigiliwa kuzuilia, kama wanaojenga nyumba za muda, mahema. Hema ni tambara, turubali, panawekwa miti au sasa vyuma, halafu lile turubali linatupiwa juu, linavutwa kwa nguvu, linashikiliwa chini kwa kugongomelewa vitu ili likae. Upepo utavuma, limebaki. Mvua itanyesha, hamroi, maji yanamwagika upande, na nyinyi mnafanya shughuli zenu. Kwa vile vinavyozuilia kile kitu kilichoko juu ndo vinaitwa autadi. Na ardhi nayo iko angani tu na inatembea kwa spidi kubwa sana, na chenye kutembea huwa kina dasturi ya kuyumba. Kwa hiyo hii milima Allah ameiweka kwenye position maalum kwa mahesabu, pamoja na kutembea kwa spidi, ardhi isiwatikisike, isiwatikise waliopo juu yake, itembee lakini isiyumbe. Kwa hiyo imeshikiliwa kwenye maeneo maalum kwa uzito maalum, pamoja na kuwa inatembea spidi. Nyinyi wala hamuhisi kama hii ardhi inatembea, tunaona imetulia na tunafanya shughuli zetu mbalimbali juu yake, nzuri na mbaya. Lakini Allah ameitiisha ardhi, ameitulizanisha, inatembea kwa spidi kubwa, lakini haituyumbishi kwa sababu kaiwekea autad. Autad ni jamu ya neno watad. Watad ikiwa moja na autad ndo nyingi. Wajaalna waljibala autada, tumejalia milima kuwa ni vigingi vya kuizuia ardhi. Yani wajaalna aljibala, tumeijalia milima kal autadi lil ardi, ni kama pegi zilizoizuia hii ardhi. Tuthabituha, pegi hizi zinaithibitisha ardhi, zinaituliza ardhi. Lialla tamida bikum, ili katika kukimbia kwake isikuyumbisheni. Kama yuthabitu albaita au kama yuthabbatu albaitu bil autadi, kama nyumba inavyothibitishwa kwa autadi, aidha hivyo vigingi au nguzo. Qala fi tashili, amesema mwandishi aliyetafsiri tafsiri inaitwa Tashil, kwenye aya hii katafsiri hivi: shabahaha bil autadi, Allah ameishabihisha milima na vigingi. Liannaha tumsiku al-arda an tamida, kwa sababu milima mle ilimowekwa kazi yake ni kuidhibiti ardhi wakati inapozunguka kwa spidi isiyumbeyumbe. Kwa hiyo kilichoizuia ardhi isiyumbeyumbe ni hizo autadi, ambayo ni milima mizito iliyowekwa kwenye sehemu maalumu kimahesabu, ardhi ibakie na utulivu. Sisi tunajenga majumba marefu marefu kwa kupachika tofali moja moja, lakini ardhi inakimbia hii, matofali yetu yanabaki vile vile. Unaweka biriji limekaa sawa, unaliacha, unakazia, halidondoki. Na sisi tuko kwenye chombo ambacho kinakimbia spidi kubwa mno, lakini hatuhisi kama tuko kwenye chombo kinachokimbia. Kwa hiyo Allah ameifanya ardhi itulie kwa kuiwekea milima katika sehemu maalum.
Wa khalaqnakum azwaja, na jengine tulilolifanya tumekuumbeni nyinyi binadamu wanaume na wanawake, kama alivyosema katika Suratu Shura, fatiru samawati wal ardi, Allah ndiye muumba wa mbingu na ardhi. Na fatir bimaana yeye ndiye aliyezivumbua kwa mara ya kwanza bila ya mfano aliyouona pahala. Kaumba mbingu akaumba na ardhi. Jaala lakum min anfusikum azwaja, Allah huyu amejalia nyinyi binadamu mko wanaume na wanawake. Nyie wenyewe wanadamu Allah amekuumbeni wanaume na wanawake, madume na majike. Wa minal an'ami azwaja, hata na wanyama pia aliyowaumba kawaumba hivyo madume na majike. Ardhi ina umri mrefu tangu imeanza kuumbwa mpaka muda uliopangwa imalizike. Maisha yanaendelea. Kuendelea kwa maisha ni huu mpango aliofanya Allah. Jaala lakum min anfusikum azwaja, amekujalieni nyinyi wenyewe binadamu kawaumba mko mbea mbili, waume na wake. Wa minal an'ami azwaja, na katika wanyama nao amewaumba madume na jike. Yadhraukum fihi, anakuzalisheni kwa kupitia hivyo kuumbwa madume na majike, wanyama, samaki, ndege, viumbe wote walio hai. Huu ndo utaratibu wa kuendelea kwao kuishi. Na hata miti nayo iko hivyo hivyo, ndo utaratibu wa kuendelea miti kuwepo. Wamelima ndizi watu wa mwanzo huko wakala, na migomba mpaka leo bado juu ya ardhi ipo, inaendelea kupatikana na inazaa ndizi, tunakula. Tunakufa tunaiacha, wanaozaliwa wataendelea kuimarisha mashamba, watalima ndizi na watakula. Na ndizi ukishakuwa mgomba umezaa na maisha yake ndo yameisha. Ukikata mgomba kutaka ndizi yake, mgomba ule tena ndo mwisho wa maisha yake, lakini si inatoka miche mingine. Kwa hiyo kuna utaratibu wa mbea mbili, dume na jike. Miti nayo pia inazaliana, ni viumbe hai vyote. Yadhraukum fihi, anakuzalisheni kwa kupitia hizi mbea mbili, dume na jike. Fasubhana alladhi khalaqa alazwaja kullaha, ametakasika Mola ambaye viumbe vyote kaviumba pairs, dume na jike. Mimma tumbitul ardu, kuanzia vinavyooteshwa na ardhi. Wa min anfusihim, hata watu binadamu wao wenyewe binafsi wako hivyo. Wa mimma la ya'lamun, na katika vitu vingine ambavyo hawavijui tumeumba hivyo, dume na jike. Hata umeme nao, electric currents, kuna dume na jike, waya linakuwa mbili, ndo moto unafanya kazi, vifaa vinatumika. Ukiuchomoa mmoja mmoja peke yake haufanyi kazi. Fasubhana alladhi, ametakasika Bwana ambaye khalaqa alazwaja kullaha, ameumba pairs, vitu viwili viwili vyote, mbea mbili mbili. Mimma tumbitul ardu, kuanzia vinavyooteshwa na ardhi, ndo miti na mimea. Wa min anfusihim, na watu wao wenyewe wako hivyo, madume na majike. Wa mimma la ya'lamun, na katika vitu vingine hata wao hawavifahamu, hawana elimu navyo, lakini tumeumba hivyo. Ndo maisha yanaenda. Dunia kila kukicha watu wanaozaliwa wanaiona mpya, lakini kumbe nayo ishakula miaka mingi, imezeeka. Maisha yanaendelea. Wa khalaqnakum azwaja, na tumekuumbeni mbea mbili mbili, waume na wake. Ai, maana yake waja'alnakum, tumekujalieni ayuha nasu, enyi watu, asnafan, muko namna tofauti, dhukuran wa inatha, mko wa madume na majike.
waume na wake. Liyantazima amra nikahi, ili patengenezeke nidhamu ya kuoana. Lazima maisha yapate dume na jike. Watanasul, kwa kupitia utaratibu huo ndiyo mnaongeza kizazi, mnazaliana. Wanakufa wanaokufa, wengine wanazaliwa, bado dunia imebaki na watu tu, maisha yanaenda. Ni Allah ndo kaweka utaratibu huu. Wala tanqati alhaya, kwa utaratibu huu uhai hauishi, haukatiki. Vijiji vinajaa, ardhi kila siku inajengwa, watu wanaongezeka, wanyama wanaongezeka, kwa sababu ya kuumbwa mbea mbili, dume na jike. Maisha yaendelee. Wala tanqati'u alhayatu an dhahriha au an dhahri hadha alkawkab alardi, maisha yataendelea kuwepo katika tufe hili la ardhi linalozunguka, kwa sababu ya utaratibu aliyouweka Allah subhanahu wa ta'ala, utakuwa ni wenye kuendelea. Ina miaka mingi ardhi, lakini bado juu yake uhai upo unaendelea. Mito inatiririka, mvua zinanyesha, miti inazaliwa, mingine inakufa, wanyama wanazaliana, wengine wanakufa. Maisha yapo yanaendelea. Wajaalna naumakum subata, na tukajalia usingizi wenu kama ni kitu kinachokata shida, tabu, machofu. Anasema subata, asubtu fi lugha, neno hili katika lugha alqat'u, maana yake ni kukata. Sumia lailu subata, usiku umeitwa subata, liannahu yaqta'u al'amala walharaka, wakati huu wa usiku huwa unakatisha activity za watu, harakati zote zinasitishwa, watu wanakuwa wako katika sehemu zao za kupumzika. Kukicha tu wanaenda kwenye shughuli zao, ingawaje hata huo usiku wengine ndo wanakuwa wako kazini, kuna shughuli nyingine zinafanyika usiku, lakini usiku umejaliwa ni wakati wa kupumzika. Wanadamu, wanyama, wakati huu wanaenda kwenye sehemu zao za mapumziko, wanapumzika. Mchana ni wakati wa harakati na kutafuta maisha. Usiku ni wakati wa kukatisha harakati na kupumzika. Wajaalna naumakum subata, tumejalia usingizi wenu ni kitu kinachokatisha tabu za harakati za kutafuta maisha. Yani wajaalna nauma, tumeujalia usingizi rahatan liabdanikum, ni kwa ajili ya mapumziko ya miili yenu. Raha ni mapumziko, mna relax, mna starehe, mnajirefresh. Umelala, umefanya kazi, ushachoka, umekula, umepata wakati kidogo, anasema nipumzike. Mtu huchoka mwili, ushautuma sana, huchoka akili, keshafikiri sana, lakini akiingia kwenye usingizi mwili wote unakuwa restarted. Akiamka akijimwagia maji anajisikia yuko tofauti na vile alivyolala. Kwa hiyo wajaalna nauma, tumeujalia usingizi rahatan liabdanikum, ni kipumzisho cha miili yenu. Qati'an liashghalikum, usingizi ni kitu kinachokatisha mishughuliko yenu, mahangaiko yenu. Mnatakiwa mpate kipindi mupumzike. Ndo maisha ya kiumbe, anajituma alafu apate kipindi apumzike. Akipumzika mwili unajiseti kivingine, akiamka anaamka mchangamfu, mwenye nguvu, anafanya kazi tena. Wajaalna nauma rahatan liabdanikum, tumeujalia usingizi iwe ni kipumzisho cha miili yenu. Qati'an liashghalikum, usingizi ndio kitu cha kukatisha shughuli zenu. Tatakhalasuna bihi, Min mashaqi al-amali bin-nahari, mnapata kupumzika kutokana na mashaka ya kujituma kufanya kazi wakati wa mchana. Mpata usingizi, mnalala, basi mkiamka mnakuwa mko vizuri. Waja'alna al-laila libasa, tukajalia na usiku ni sitara. Yani ja'alna al-laila, tumeujalia usiku, kalibasi, ni kama nguo, ni kama kitu cha kujistiria. Yaghshakum wa yastirukum bidhalamihi, usiku huwa unawagubika na unawasitiri kwa kiza chake. Mnapumzika wakati ukiwa kuna kiza usiku. Kama yasturukum libas, kama nguo inavyokustirini. Yani sisi maumbile yetu tunayafahamu, jua mwanamme na mwanamke. Kama tutaondoa hivi vitambaa ambavyo vina 0.03 milimita, kitambaa kiduchu chembamba ndo umevaa, kimekustiri, unaonekana tofauti. Lakini uvue hii nguo alafu tutembee hapo, itakuwa mashaka kidogo. Kwa hiyo ni nguo tu, kuvaa nguo tu imekustiri, hali ya kuwa unajulikana ulivyo umbile lako, lakini kwa kuvaa nguo, nguo imekustiri. Lakini na huu usiku na mchana, wewe ndo wewe, mazingira ndo yale yale, lakini kwa kuja usiku ni tofauti na ilivyokuwa mchana. Usiku pana sitara, watu ndo wale wale, maeneo yao ndo yale yale, njia ndo zile zile, lakini usiku kuna stara tofauti na mchana. Kwa hiyo amejalia Allah usiku ni kama nguo. Ja'alna al-laila, tumeijalia wakati wa usiku, kalibasi, ni kama vile ambavyo mnakuwa mmevaa nguo, ni kama nguo. Yaghshakum, inakugubikeni nguo, wayasturukum, na inakusitirini, bidhalamihi, huu usiku unakustirini kwa kiza chake. Wakati wa usiku kama mmevaa nguo tu hivyo. Kama yustirukumul libas, kama nguo inavyokustirini, na usiku ndivyo unavyokustirini. Wataghtikum dhulmatahu kama yaghti thauba, giza lake usiku linakufunikeni kama kitambaa cha nguo kinavyokufunikeni wakati mkivaa nguo. Kama yaghta thaubu labisuhu, kama nguo, kama yaghta thaubu labisahu, kama nguo inavyomsitiri aliyeivaa, ndio usiku nao ukiingia unavyowasitiri nyinyi. Qala fi tashili, aliandika tafsiri ya Tashili, amesema kwenye aya hii, shabahahu bithiyabi, Allah ameufananisha usiku na nguo, allati tulbasu, ambazo huwa zinavaliwa na watu. Watu wanavaa nguo. Kwa hiyo usiku kaufananisha na nguo ambazo watu huvaa, liannahu, kwa sababu ile nguo anapovaa mtu, sitrun anil uyuni, huwa inamsitiri macho ya watazamaji yasimuone maumbile yake. Na usiku ukija unawasitiri watu na macho ya watu. Usiku tofauti na mchana. Aya ifuatayo sema, waja'alna nahara maasha, na tumejalia wakati wa mchana ni wakati wa maisha. Waja'alna nahara, tumeujalia mchana maasha, ni wakati wa kutengeneza maisha. Hapo kila mwenye fani huingia kwa mujibu wa fani yake, akatafsiri namna gani mchana unavyokuwa ni wakati wa maisha. Kilichodhihiri haraka haraka ni kwamba mchana tunakuwa tumacho, tunaamka kutoka kwenye usingizi, kila mmoja akakimbilia kwenye shughuli zake za kazi. Mkulima akaenda kondeni, mvuvi akaenda pwani. Lakini na wavuvi wengine wakati wao mzuri wa kupata samaki ni usiku. Anaenda na taa, anavuna, anavua samaki, asubuhi akaja mnadani, mchana akalala akachoka kwa kazi ya usiku. Lakini pia wengineo wanasayansi wanafahamu kivyao Waja'alna nahara maasha, wanajua kwamba usiku jua ndo halipo, walishatua wakati wa magharibi. Maisha ya viumbe wote waliopo juu ya ardhi wanategemea mwanga wa jua. Majani ya miti hutengeneza chakula baada ya kupata mwangaza wa jua kwa process inaitwa photosynthesis. Oksijeni inazalishwa kwa wingi. Process ya ukuaji kwenye miti na mimea midogo midogo inahitaji mwangaza wa jua. Kwa hiyo, kwa sababu ya kuwepo jua ndo viumbe vyote vinanufaika kwa kupata chakula kupitia miti, hata wanyama, wadudu wanategemea jua. Kwa hiyo ni wakati wa mchana, wakati jua lipo, ndo maisha yanatengenezeka. Usiku wakati viumbe vinapumzika, hakuna huu mpango wa kutengeneza maisha katika miti, mimea na viumbe wengine. Kwa hiyo amejalia Allah wakati huu wa mchana ndio unajenga, unatengeneza maisha. Yaani maana yake waja'alna nahara, tumejalia huu wakati wa mchana sababan litahsili almaashi, ni sababu ya kupatikana nyenzo za maisha ya viumbe. Mahitaji yote ya viumbe hai wanaotegemea, wanavyovitegemea, basi mchana ndo vinakuwa vinafanyika vile wanavyovitegemea. Mchana ndiyo sababu ya kupatikana nyenzo zinazokimu maisha ya viumbe hai. Tatasarrafuna fihi, nyinyi wenyewe binadamu mnajituma, mnafanya shughuli zenu mbalimbali ndani ya wakati wa mchana. Liqadai hawaijikum, kwa ajili ya kukidhi mahitaji yenu. Qala Ibn Kathir, amesema Ibn Kathiri kwenye aya hii, ja'alnahu mushriqan, mchana tumeujalia ni wenye mwanga kweupe, unang'ara, mudhia, una nuru ya kutosha wakati wa mchana. Liyatamakkana nnasu min atasarrufi fihi, ili watu watumie wakati huu wenye nuru, wenye mwanga kufanya shughuli zao mbalimbali za kujikimu kimaisha. Liyatamakkana nnasu, ili watu watamakani, watumie vizuri wakati huu, wajitume. Min atasarrufi fihi, wajitume kufanya shughuli zao mbalimbali za kutafuta maisha wakati huu wa mchana. Bidhihabi walmajii, wameenda huku wamerudi huku. Lilmaashi, kwa ajili ya kutafuta maisha. Watakasubi, na kuchuma vinavyochumwa mbalimbali. Watijarati, na kufanya biashara. Wa ghairi dhalika, na mambo mengine yasiyokuwa hayo yanafanyika mchana. Wabanaina fawqakum sab'an shidada, jengine Allah aliloorodhesha hapa pia tumekufanyeni. Banaina inatokana na neno albinau, binau ni jengo. Kwa hiyo Allah anasema kajenga. Wabanaina, na tumejenga. Fawqakum, juu yenu, yani mkiangalia juu kutoka kwenye ardhi yenu hapo juu huko kuna majengo Allah kajenga. Sab'an shidada, mbingu saba imara madhubuti, moja baada ya nyingine, ziko saba. Wabanaina fawqakum, tumejenga juu yenu sab'an shidada, mbingu saba imara au madhubuti ngumu. Wabanaina fawqakum ayuha nasu, tumejenga juu yenu enyi watu, sab'a samawatin, mbingu saba, muhkamatil khalqi, zimejengeka vizuri. Badiati sun'i, tena ni uvumbuzi mpya wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi vitu hakuvikuta pahala akafosi, akaiba, akateka nyara au kanunua kwa mwenyewe mmiliki wa awali. Yeye ndo kavumbua kwa mara ya kwanza, kafanya hivi alivyovifanya. Matina, tena ziko imara, fi ihkamiha, katika kuumbwa kwake au kutengenezwa kwake, wa itqaniha, katika kuziseti zikawa hivyo zilivyo, ziko vizuri, ziko imara, zina umri mrefu na hujaona kuna failure, kuna mistake, hakuna ufa, hakuna pahala umeambiwa pamechoka, pamefanya kutu, bado ziko imara mpaka siku atakapotaka mwenyewe kuzibomoa. La tataatharu bimururi al-usuri wal azmani, mbingu zipo nzuri tu tangu zilipoumbwa, haziathiriki kwa kupitiwa na karine, dahari, zama. Tangu wameziumba ziko hivyo hivyo, hamjaona kasoro tofauti kwa sababu ya umri mkubwa, upevu. Haziathiriki kwa sababu ya kupitiwa na nyakati, karine, dahari, bado ziko nzuri tu kwa sababu zimejengeka vizuri. Khalaqnaha, tumeziumba hizi mbingu, biqudratina, kwa uwezo wetu. Yani Allah anasema yeye ndo kaumba mbingu kwa uwezo wake, alafu nyie mnamkaidi kwamba aliyekufa hawezi kumfufua. Anakuorodhesheeni alivyovifanya, alafu zingatieni kwenye hivyo alivyovifanya, ndipo mumtoe makosa kwenye anayoyasema. Khalaqnaha, sisi ndo tumeziumba hizo mbingu, biqudratina, kwa uwezo wetu, litakuna kasaqfi lil ardi, hizo mbingu ukizilinganisha na ardhi yenu, mbingu ndo zinakuwa kama dari na ardhi ndo kama floor. Nyinyi mpo hapo juu ya ardhi, mkiangalia juu mnaona mbingu zimewekwa, ziko imara, na ardhi nayo ina umri mrefu, imeumbwa sawa na mbingu, lakini mpaka leo ipo, na nyinyi mnaiona bado mpya tu, mnaipenda, imeumbwa. Kwa hiyo mbingu ziko kama dari na ardhi yenu itakuwa ndo kama floor. Ka kaulihi taala, hii ni kama kauli yake nyingine Allah aliyosema, waja'alna samaa saqfan mahfudha, tumeijalia mbingu kuwa ni dari inayolindwa, iko protected, imehifadhiwa. Wa kaulihi, na kauli yake Allah nyingine aliyosema, wasamaa banainaha biaidin wa inna lamusiun, mbingu tumeziumba wenyewe kwa mikono yetu, ni kazi yetu wenyewe, yani mimi mwenyewe ndo nimefanya kazi hiyo. Wa inna lamusiun, na mimi ndiyo ninayoikunjulia upana wake, ukubwa wake, yani nayo inakuwa kama ambavyo nyinyi mnazaliwa waduchu mnakuwa. Wa inna lamusiun, sisi tunaiongezea wasa mbingu. Kwa hiyo wajaalna samaa sakfan mahfudha, hiyo ni aya nambari 32 kwenye sura ya 21 Suratul Anbiya. Na hii wasamaa banainaha biaidin wa inna lamusiun, hii iko kwenye suratu Adhariyati. Wajaalna sirajan wahaja, na pia katika tulivyovifanya bado wanaorodhesha. Wajaalna, na tumejalia, sirajan, tukaweka taa. Siraj ni taa, wahaja, taa yenye kutoa joto ni jua. Jua lina mionzi aina nyingi inatoka, kuna light rays, kuna infrared rays, kuna heat rays, kuna mionzi kazi yake kutupa joto tu. Sasa jua kali leo, jua kali linaunguza. Kuna mionzi ya kutupa sisi nuru tu, mwanga, yote inatoka kwenye hilo hilo jua. Kuna mionzi mingine ni sumu, haitakiwi hata kufika hapa juu ya ardhi, ndio inayokuwa filtered, lakini huko inakotokea ina kazi zake maalumu inafanya, mpaka huku isikoitakiwa inakuwa blocked hapo kwenye hiyo layer inayoitwa ozone. Mianga iko ya aina nyingi, mionzi inayotoka kwenye jua, lakini mitatu maarufu ndo hiyo inayotajwa. Kwa hiyo kafanya jua Allah liwe lina joto, lile joto ni muhimu na linahitajika kwa maisha vile vile ya viumbe hai, na hiyo ambayo inazuiliwa hapo ni muhimu na inahitajika, lakini ikija hapa ardhini maafa, hakuna kiumbe kitachopona.
Lakini inahitajika, ni muhimu, inatumika huko inakohitajika. Ikifika karibu ya ardhi yetu hapo inazuiliwa, kazi yake ni ya huko huko tu. Na hapo inapozuiliwa kuna reactions zinafanyika. Hizo reactions zinazofanyika hapa kwetu pia ni muhimu, tunazihitajia. Allah muumba ndo kafanya hivyo. Hichi kitatumika mpaka hapa, alafu hapa basi, lakini hapa tutazalisha chengine kitakuwa kinasaidia hapa. Ni kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu wenye maarifa ya kielimu ndo wanapokuwa wakafanya ubunifu, wakatengeneza mambo ya kimashine mashine. Jua hapa mafuta yatapita hapa, yatapita hapa, yatapita huku, hayahitajiki, lakini hapa ndo yanapokuishia yanachomwa. Wastage inatoka inaenda hivi na hivi. Wanakopia alichofanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tumeumba, anasema Allah, waja'alna, tumejalia, sirajan, tumeweka katika ardhi yenu taa, ni jua hilo inatupa mwanga. Wahaja, alafu taa hii inatoa na heat, joto. Yani wa ansha'na lakum, tumekuanzishieni, tumekuumbieni, shamsan, jua, muniratan satia, inatoa nuru inayoenea kila upande wa ardhi, nuru ya kutosha. Yatawahaju dhauha, halafu mwangaza wake unakupeni na joto. Joto pia ni muhimu kwa makuzi ya mimea, hata upevushaji wa matunda na mambo mengine mbalimbali. Wayatawakadu li ahli al-ardi kulluhum, jua linawaka mbali. Watu wa sayansi wanatuambia liko umbali wa maili 93 milioni, lakini linawaka na joto lake linawatosha watu wa ardhi yote, wote wananufaika na jua lililoko huko mbali. Ni muhimu kwa maisha ya viumbe. Daimatal harara, maisha jua linatoa joto tu, joto lake ni la kudumu. Watawaqud, na muwako wake ni endelevu, siku zote jua linawaka tu, nakupeni nyinyi mwanga, joto na vitu vingine vinavyohitajika. Allah ndo kaumba, nyinyi mnanufaika na alivyoviumba. Likipotea jua kama hakuna, mtalia nyinyi, maisha yanakosekana. Ni muhimu jua. Qala almufassiruna, wanasema wanawachuoni wataalamu wa tafsiri, alwahaju, hii wahaj kama ilivyo kwenye aya, almutawaqadu shadidu alidaa, ni kitu kinachowaka halafu kinatoa mwanga mkubwa mwingi, kinawaka na katika kuwaka kwake kinatoa mwanga mwingi. Alladhi yatarimu wa yaltahibu, jua linaungua, linawaka moto na linatoa miale ya moto, min shiddati lahbihi, kwa ukali wa kule kuwaka kwake, linawaka mpaka likatoa miale ya moto. Waqala Ibn Abbas, na amesema Bwana Abdullah ibn Abbas, almuniri almutalalai, jua linatoa nuru halafu linaangaza kwa nuru yake kila upande linakofika mwanga wake. Allah ndo kafanya hayo kwa ajili ya maslahi ya maisha ya viumbe. Wa anzalna minal mu'sirati, katika aliyofanya pia anasema wa anzalna, na tunateremsha, minal mu'sirati, kutoka kwenye mawingu, ma'an thajjaja, maji mengi. Tunateremsha kutoka mawinguni maji mengi. Thajjaja maana yake shadidul insibabi, yanamwagika haswa. Wenyewe wenyewe mnaona mabonde yanajaa, wengine wanaoitwa wazembe waliojenga maeneo si rafiki mabondeni wanahama majumba yao, wengine wanalima kwenye maeneo yanapokimbilia maji, mazao yanafukiwa na maji yanakufa. Maji mengi yalikuwepo angani tu hapo. Anzalna, tunateremsha, minal musirati, kutoka kwenye mawingu hapo tu futi 2000 3000 juu kidogo tu hapo. Maan thajjaja, tunateremsha maji mengi.
Kwa hiyo hapa asema Sheikh thajjaja maana shadidul insibabi, yanamwagika haswa, yanamwagika maji mengi. Yalikuwa hapo tu juu angani, na hakuna mapipa hapo ukipanda kwamba yamehifadhiwa pahala, wala mabofu kwamba labda yale maji yanatiwa humu. Yapo angani, Allah anayashusha akitaka, na anayasafirisha yakaenda masafa mengine yakamwagika kwa mbali, anayaendesha mwenyewe mawingu. Kazi hiyo Allah pia ndo anayoifanya, anaendesha mawingu, na akisema ashushe maji anashusha maji kutoka kwenye mawingu, maji mengi. Wa anzalna, na tunateremsha, minal musirati, kutoka kwenye mawingu, maan thajjaja, maji mengi. Yani wa anzalna minas sahabi, tunateremsha kutoka kwenye mawingu, allati, mawingu ambayo hana waktu imtariha, yameshakomaa yale maji yake, yameshafikia wakati wa kunyesha mvua. Wanasema yamefikia saturation, yanaanza tu kama moshi moshi hivi, vumbi vumbi hivi, halafu yakasafiri yakasafiri, huku yanajiboresha mpaka yanakuwa maji yanayofikia kiwango sasa yanyeshe mvua. Kwa hiyo tunateremsha kutoka kwenye mawingu yaliyokushafikia wakati wake wa kumwaga maji, tunateremsha maan, maji, dafiqan, yanayoshuka chini, munhamiran, tena mengi, maji lita nyingi, mamilioni ya lita za maji yanamwagika chini, bishiddatin wa quwwatin, yanakuja mengi kwa nguvu. Qala fi tashili, amesema mwandishi wa tafsiri ya Tashili, almusirati hiya sahabi au as-sahabi. Musirati ni mawingu yale tunayoyaona, ni ufanyikaji wa maji kule juu angani. Maakhudhatun min al-asri, neno hili limechukuliwa kutoka kwenye neno al-asri. Al-asri maana yake ni kukamua. Kama unachukua ndimu, limau, chungwa, unakamua, kile kitendo cha kukamua ndo kinaitwa asri, na kilichokamuliwa ndo kinaitwa asira. Kwa hiyo ndo maana juisi inaitwa asira. Asiratul burtukali, juisi ya chungwa. Asiratul laimuni, juisi ya ndimu. Kwa hiyo imechukuliwa ile neno muasirati kutokana na neno al-asira, kutokana na neno al-asri, yani kukamua. Kwa hiyo Allah anayastore maji kule angani, halafu anayakamua, yanadondoka matone madogo madogo kiasi ya haja. Tone la mvua halimtoboi mtu ngozi likianguka, likimwangukia, lakini kwa sababu yanakuja kwa mfululizo, maji yanakuwa ni mengi, na wakati mwingine yanachukua time ndefu, saa 24 kama masika, siku tatu, maji yanamwagika tu, yanajaa kwenye mabonde yote. Lianna sahabi, kwa sababu mawingu yanasiru, huwa yanajikamua, mawingu huwa yanajikamua. Fayanzilu minhu alma, yakijikamua ndio yanatoka kwenye ukamuaji yale maji yanadondoka kama vitone vidogo vidogo. Shubihat sahabu allati hana waqtu imtariha, limeshabihishwa wingu ambalo umeshafikia wakati wa kunyesha kwake mvua. Biljariyati allati, wingu limeshabihishwa na mwanamke ambaye qaddana haidaha, ameshafikia wakati wa hedhi yake. Anayo kiumbe hai, anayo damu saa zote, lakini kuna kipindi ile damu inatakiwa itoke, hata ni kitendo hichi nao ni asri vile vile. Kwa hiyo inakamuliwa ile damu inayotakiwa itoke, inatoka wakati wa kupata hedhi kwake ukifika. Kwa hiyo na mawingu nayo yanatembea na maji yake, ukifikia wakati yale maji yanatakiwa yashuke, basi yanashuka. Ndo anavyosema huyu mufassiri katika tafsiri ya Tashil. Fayanzilu minhu alma, mawingu yale yakikamuliwa, ndo maana kwenye ukamuaji wa mawingu yanatoka yale maji, yanadondoka vitone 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 vitone, yanakuja zake chini. Vipi yanakamuliwa? Hiyo ni taaluma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna presa kule wala kompresa wala nini, ni mambo yanafanyika kitaalamu.
Halafu mnaona tu vitu vinatendeka kwa ufanisi wa hali ya juu. Linukhrija bihi habban wa nabata, tunaleta maji haya kutoka mawinguni. Lengo la kushusha haya maji ni kuweka uhai wa miti. Tunakuotesheeni baada ya maji yale kumwagika juu ya ardhi. Habban, haba ni vyakula vya nafaka hivi vya punje punje, mpunga, ngano, uwele, mahindi, sijui mtama, hivyo ni hububu. Wanabata, na tunaotesha mimea yenye umri mfupi. Mnalima tungule, mnalima mchicha, mnalima hichi na ni nabata, umri wake mdogo, halafu maisha yakimalizika mnang'oa, mnapanda tena. Tunakuotesheni baada ya ardhi kupata maji kutoka juu, vyakula, napata vyakula vya nafaka na vyakula vya majani au mboga mboga kutoka kwenye mimea midogo midogo. Yani linukhrija bihadha almai, tunaotesha kwa maji haya tunayoyamwaga kutoka juu, anwaa alhububi, namna mbalimbali za nafaka, wazurui, na mimea yenye umri mdogo ambao nyinyi mnahitajia kama chakula kwenu. Allati, miti ya mimea na hizo nafaka ambayo tambutu fil ardi, inaota katika ardhi yenu hii, ghadhaan lilinsani walhayawani, kwa ajili ya malisho, chakula kwa wanadamu na wanyama pia. Majani hata ukoo kamba yaya, magugumua nini, ni chakula kwenu, kwa sababu wanakula ng'ombe wenu, mbuzi, kondoo, na mnapata maziwa mengi wanyama wakishiba. Pata maziwa, nyama, ukichinja mnyama nyama yake inakuwa nzuri kwa sababu kala kashiba. Ndiyo, eh? Kwenye Suratu Abasa tumeambiwa mataan lakum wa lian'amikum, kaorodhesha kama hivi Allah, alafu akasema hivi, nimekufanyieni kwa ajili ya chakula chenu nyinyi na wanyama wenu, nyote mnategemea chakula. Kwa hiyo tunakuimarishieni maisha kwa kukusababishieni sababu za maisha yenu nyinyi na wanyama wenu. Kwa hiyo anashusha maji, anaotesha vyakula kwa ajili yenu na wanyama wenu. Wa jannati na alfafa, sio mimea tu yenye umri mfupi. Kwa mvua hiyo hiyo pia tunaimarisha mashamba yenye miti mikubwa ambayo matawi yake yamesongamana. Porini huko mishelisheli, mishelisheli kokwa, kwa hapa kwetu, na kwa wengine wana miti, si hapa hatuna, na sisi tunayo ambayo kwao hakuna. Anaimarisha miti mikubwa yenye umri mrefu kwa sababu ya maji, nayo inazaa, tunapata chakula. Ai, maana yake hiyo wa jannati na alfafa anakusudia wahadaika wa basatina kathirata alashjari. Tunaimarisha pia mashamba na mabustani yenye miti mingi. Kwenye Abasa tunaambia wahadaika ghulba, tunaotesha mashamba yenye miti iliyosongamana. Na maeneo mengine ukipita chini kiza, mchana wa saa 6, lakini kiza kwa sababu unapita chini ya miti, unakaribia ujitishe we mwenyewe, mti huu hauna majini huu, nasema. Lakini miti imestawi mikubwa, imeenda juu, inazaa yenye kuzaa matunda, inazaa matunda. Allah anasema yote anaimarisha kwa sababu ya mvua anayoiteremsha. Wahadaika, tunaotesha mashamba, miti iliyoko mashambani, wabasatina, na mabustani, kathirat alashjari wal aghsani, miti yenye matunda mengi na matawi makubwa makubwa, miti yenye umri mrefu. Multafatun ba'duha ala ba'dhin, utaikuta kwenye pori miti imesongamana, yameingiliana matawi yake. Mti huu umechanganyika na mti mwingine, matawi yake yameingiliana. Likathrati aghsaniha, kwa sababu ya kuwa na matawi mengi. Unastawi mti unapanda juu, halafu na huku unatoa matawi, unaingiliana na mti mwingine. Watakarubu ashjariha, na kwa sababu miti yake inakuwa imekaribiana. Wewe unaweza ukasema nitapanda miti yangu hii miembe, ninaitofautisha kwa mita 10 10, kila mita 10 napanda mwembe.
Lakini muembe ni mti wenye umri mrefu. Ule mita 10 utatoa tawi lake lije huku, na huu umetoa tawi lake linaingia kule, inakutana tu baadaye. Utasema bora ningepanda mita 20 20. Sasa miti inakuwa na mingine ina umri mrefu, kila siku matawi yake yanakuwa, yanasogea yanasogea mpaka inaingiliana. Dhakara taala hadhihi aladilla at-tisa, kwenye aya hii, kwenye sura hii Allah ametutajia dalili zake tisa hizi zimefuatana, kuanzia alam naj'alil arda mihada. Anasema na watu hasa wale wanaobisha kwamba Allah akishamuua mtu hawezi kumfufua, keshaoza atampata wapi? Kwani hapo mwanzo kabla hajawa alimpata vipi? Wewe huna akili tu. Dhakara taala, ametaja Allah mtukufu hadhihi aladillati tisa, dalili hizi tisa, ala qudratihi taala, zinazoonyesha uwezo wake Allah mkubwa alionao katika alivyovifanya. Mkivizingatia alivyovifanya, mtauona uwezo wa mfanyaji, mtajua huyu ana uwezo mkubwa, ana ilmu sana aliyefanya vitu hivi. Kaburhanin wadhihin, dalili hizi tisa amefanya hoja za wazi, katuwekea hoja za wazi, ala imkani albathi wan nushuri, juu ya uwezekano wa kuwafufua watu waliokufa na kuwakusanya pamoja. Yani nimesema mwanzo, kama ni kilimo, watu walilima hao wa mwanzo, akina baba yetu Adam walipokuja ardhini, kafanya kazi ya kulima, na walichovuna walikuwa wanategemea kama chakula, wamekula, lakini miti haikuisha mpaka leo. Hivyo walivyolima wao vipo. Dunia ipo, ina umri mrefu, lakini vitu haviishi. Porini huko ukenda kwenye ulimwengu wa wanyama, wanyama wengine wanaliwa na wanyama, lakini hawaishi, wapo tu wanazaliana kila siku, maisha yanaendelea. Sasa wewe unapinga mtu akishakufa kaoza, Mungu atampata vipi? Hili swala la kitoto sana unauliza. Kwani hapo kabla hajawa mtu alimpata vipi? Hiyo sababu ya kupatikana kwake wewe unaijua, inaingia akilini kwamba maji ya manii tena ni seli moja tu, sio yale yanayotoka yote yanayotengenezwa mtu. Seli moja tu ni maji, seli moja ya kiumbe hai. Akaumbwa mtu humo, akatengenezewa mifupa, meno, macho, mishipa, akasetiwa kila kitu, utumbo, ini, kongosho na kila kitu. Halafu leo keshapatikana kafa, useme huyo akishakufa hapatikani tena? Mwanzo alipatikana vipi? Kwa hiyo Allah ametoa dalili zake hizo, halafu anajenga hoja kupitia dalili hizo kwamba suala la kumfufua aliyekufa mbona dogo tu linawezekana, kama unaona siri iliyomo katika hivi vilivyotajwa hapa, halafu ukajiridhisha kwamba hivi vimetengenezwa kwa ujuzi mkubwa, basi aliyeweza kuvitengeneza hivi anaweza kama alivyosema kumfufua mtu baada ya kufa kwake. Kaweka hizi kama ni dalili zake Allah wadhih, zilizo wazi, ala imkani albathi wan nushuri, kukusaidia wewe kwa akili yako ujue kwamba upo uwezekano wa kufufuliwa waliokufa na alafu wakakusanywa pamoja. Fa inna man qadara ala hadha al-ashya, ala hadhihi al-ashya, kwa sababu aliyeweza kuvifanya vitu vilivyoorodheshwa hapa, qadirun ala al-ba'thi wal ihyai, anao uwezo wa kumfufua aliyekufa akamrejesha tena kwenye uhai. Walihadha qala ba'dahu, na ndio maana Allah akasema baada ya hapo kwenye aya zinazofuata, inna yaumal fasli kana miqata, bisheni, lakini wallahi siku ya kufufuliwa ipo, lakini imewekewa wakati wake. Kikwazo ni kwamba wakati wake tu haujafika, lakini ukifika wakati wake, ili suala lipo na nyinyi ndo wahusika. Mnobisha hamtofufuliwa, mtakuja kujishtukia siku hiyo mpo. Lakini kutokana na wakati, kuanzia hapo tutakuja kuanza rasmi kwenye darsa nyingine. Leo tuishie hapa. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Tunaanza kusoma kwa jina la Allah mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Alam naj'alil arda mihada, kwani hamuioni hiyo ardhi? Si nimeijalia kuwa ni tandiko lililoandaliwa na mahitaji ya viumbe wote wanaotegemea mahitaji, mahitaji yao yamewekwa kwenye hiyo ardhi. Ujuzi mdogo huo uliotumika hapo. Ardhi ndo hiyo hiyo, mnalima, mnapata mazao, mnachimba, mnatoa madini, mnachimba, mnatoa vitu mbalimbali, mnatumia kwa shughuli zenu zote za maisha. Kila lililokuwa linajulikana mnalihitaji, mmewekewa katika hiyo ardhi. Ndo maana ya mihada. Sasa vipi mnabisha tena kazi nyingine anazosema Allah atafanya, mumkatalie, mseme hawezi? Angalieni aliyokufanyieni hayo. Alam naj'alil arda mihada, kwani sikuijalia hii ardhi kwamba imejazwa mahitaji yenu yote yamo humo, si mnanufaika nayo? Wamechimba watu wa zamani dhahabu, je, washaimaliza? Si migodi mpaka sasa inavumbuliwa tu, bado ipo. Na nyinyi mtakufa muiache, watagombania wengine wanaozaliwa, bado ipo. Imejazwa vitu vyenu mnavyohitajia ardhi. Waljibala autada, nikajalia na majabali, yani milima, ni kama vidhibiti vyake hii ardhi katika kuzunguka kwake, isikuyumbisheni, mukae kwa raha zenu, kwa utulivu. Na hili pia hamlioni. Wa khalaqnakum azwaja, jengine angalieni, nimekuumbeni nyinyi ni waume na wake. Siri ya hili, kizazi chenu kiendelee, bado mpo. Wanakufa wanaokufa wamemaliza muda, wengine si wanazaliwa, wanaijaza ardhi, wanafanya harakati zao. Kiama hakijafika bado wakati wake, lakini si kwamba kwa sababu wanaendelea kuzaliwa mkasema hakipo. Kipo, wakati wake bado. Wa khalaqnakum azwaja, nimekuumbeni nyinyi wanaume na wanawake ili kizazi chenu kiendelee, maisha yaendelee, bado wakati wa kukatisha maisha haujafika. Wajaalna naumakum subata, nikakutengenezeeni usingizi iwe ni kitu cha kukatisha machofu yenu baada ya kujituma kwa shughuli za mchana. Mkilala mnapata kujirefresh, mnaanza tena upya baada ya kuamka. Wajaalna laila libasa, na nimeufanya wakati wa usiku ni kama sitara kwenu, mnastirika. Wajaalna nahara maasha, na nimeujalia mchana iwe ni wakati mwafaka wa kufanya asbabu za maisha. Mchana ndo wakati wa kutengeneza maisha ya viumbe. Wabanaina fawqakum, na nimejenga juu yenu sab'an shidada, mbingu saba imara. Wajaalna sirajan wahaja, na nikajalia juu pia nikatengeneza taa yenye kutoa joto, yani ni jua hilo lenye kukupeni joto. Wa anzalna minal mu'sirati, na ninateremsha kutoka mawinguni ma'an thajjaja, maji mengi yanashuka hapo chini, yako hapo juu angani tu. Linukhrija bihi, nashusha maji haya ili nioteshe kwa maji haya habban wa nabata, vyakula vya nafaka na mimea mingine midogo midogo, nyanya, mabiringanya, tungule, bamia na vinginevyo. Umefahamiana? Nabata, mimea yenye umri mfupi. Wa jannati na alfafa, pia kwa maji hayo naotesha miti yenye umri mkubwa, ikafanya mapori ya miti iliyofungamana, matawi yake yameingiliana. Kwa leo tunaweka hapo aya ya 16. Tumetoka ya 6 mpaka 16. Tutakuja kuanza aya ya 17 darasa inayokuja insha Allah taala. Wallahu a'lamu wa ala hadha alqadri yaqif. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana zidna ilman wa hikman warzuqna fahman bifadlika ya latif wa 'allimna ma la na'lam wa fahhimna ma la nafham innaka anta rabbana wa antal hakam wa innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Pilot Ashraf Mabodi Nursery School inawatangazia nafasi za masomo kwa mwaka 2024. Skuli ipo Bububu, ina mazingira mazuri na salama kwa ajili ya kusomea mtoto wako. Masomo yanayosomeshwa hesabu, art and craft, Kiswahili, science, dini, michezo, English na kompyuta, pamoja na kuwatengeneza wanafunzi kuwa wabunifu, kutafakari na kuwajenga kimaarifa zaidi. Masomo yote hayo yanasomeshwa na walimu waliobobea. School bus, yani usafiri wa kumchukua mwanao na kumrudisha, unapatikana. Wahi kujisajili, kwani skuli ina ofa kemkem kama vile ofa ya usajili kwa wanafunzi 20 wa mwanzo ni bure. Ofa nyingine, school bus pia ni bure kwa muda wa miezi 4 ya mwanzo tu. Kwa mawasiliano zaidi, simu namba 0777 003300. Nyote munakaribishwa.
صلى عليك الله.